Tukielekea katika maeneo ya pwani, kwamba mwanamume mmoja amepatikana ameuawa kinyama na washukiwa kutoweka na meno na macho yake huko Kwale. Kwa mujibu wa mke wa marehemu Judith Auma Jura, mwanamume huyo Jojo Odhiambo alikuwa mfanyabiashara wa pombe katika eneo la Kanana huko Lungalunga alipokumbana na mauti yake. Inaarifiwa kuwa Odhiambo aliuawa akitoka kazini. Idara ya usalama katika eneo la Lungalunga imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, huku mauaji hayo yakisemekana yametokana na ushindani wa kibiashara.
Sasa nimemfuata kule mchari Kwale, nimemuona kama amekufa. Na sasa yani ilikuwa ni shoka ambayo amekata kichwa, ana meno, jicho ana, yani vile walimuua walikuwa wajambazi, manake George hata ana maneno na mtu wala ongei na watu. Yeye kazi yake ni biashara tu, akifanya ni basi. Hawajashika hata mtu mmoja. Sasa mambo ya polisi sijasikia vizuri, manake yao pia hata wafanyi uchunguzi wala nini. Vile walichukua marehemu wakapeleka Kwale, wameenda wakanyamaza sasa.
Na mkistaajabu ya Kwale na kupeleka Murang'a, ambapo mwanamume mmoja wa miaka 55 kutoka kijiji cha Kamuhua eneo bunge la Maragua anauguza majeraha baada ya kukatwa sehemu zake za siri na mwanamume mwenza baada ya kuzozana ndani ya baa. Nadaiwa kuwa wawili hao walikuwa wakijiburudisha na vileo kabla mmoja wao kupandwa na mori katikati ya mazungumzo yao. Wanakijiji walimsaidia mwanamume huyo kuficha aibu kwa kumkimbiza katika hospitali kuu ya Murang'a anakotarajiwa kufanyiwa upasuaji. Mwanamume anayeshukiwa kutenda kitendo hicho alikamatwa na kuzuiwa katika kituo cha polisi cha Sabasaba kaunti ya Murang'a.
Huyo alikuwa amemkata hizo sehemu ya siri. Tayari watu wa Kamahoa wa hiyo kijiji wamemshika wakampeleka hapo polisi na tukaacha amefungiwa hapo. Mimi nataka mwito wangu kwa watu wa Kamahoa wote, ni vizuri wakati tuko na hasira au wakati tuko na msoso, ni vizuri tutumie ile njia inatakikana ili tushughulishe ile maneno pengine imefanya mtu akasirike.